Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, ikiwa yule ambaye juu yake kuna ile haki inayodaiwa, safihan, ni mtu ambaye mubadhir, sawa, mubadhir, safiha. Mubadhir katika mlango wa fiqhi ni yule mtu ambaye matumizi yake anamwaga mwaga, shafahamu. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safiha, ni mtu mpumbavu safihi, anakwenda kununua soda, akimkuta mtoto pale dukani wa kike katoa 10,000, anaambia mimi 10,000 huwa sichenji tena, soda bei gani? 1,000, mie sichenji pesa kama hiyo, hiyo ilobaki chukua wewe. Hilo jitu linaitwa safihi. Hili pumbavu katika lugha ya kisheria. Kwa hivyo mtu kama huyu, sheria ya Kiislamu inamzuilia mali zake katika matumizi, kwa sababu huyu ni mpumbavu. Sasa ikiwa ni safihi au dhaifan, au ni dhaifu, pengine mtoto mdogo bado hajajua masuala ya mali, sawa eh? In kana almadinu, ikiwa yule anayedaiwa naqisal aqili, ndio huyo mubadhiri, akili zake mbovu, mubadhiran ni mbadhirifu, au kana swabiyan, au alikuwa mtoto mdogo, au shaikhan hariman, au mtu mzima network zake zishakuwa zinaacha, au la yastatiu an yumillahu, au huyu mtu bado ni kijana lakini si fasaha katika kuzungumza, hawezi. Au la yastatiu an yamillahu, au hawezi yeye kama yeye kuzungumza, an yamillahu faliyumlil waliyuhu biladili, na huyo walii wake anayekuja kumsimamia huyu safihi, na Mungu naye anamwamrisha awe na sifa gani? Kwa sababu mawalii wengine siwo. Walii wako anaweza akawa kaka yako, sio baba wakati mwingine. Walii wako anaweza akawa ndugu yako, ibnu ammi au ammi mwenyewe. Inategemea namna gani wale mawalii wako walivyokuwa wamekuondokea. Anaweza akaja akawa ibnu ammi ndio walii wako. Sasa huyu walii wako wenyewe na yeye akaona choyo au akataka kukukwamisha, basi Mwenyezi Mungu na yeye anamleta hapa hapa katika twaa na dini, anasema faliyumlil huwa, azungumze huyo wali wa huyu asiyeweza kusema. Faliyumlil huwa, ndiyo Fa au la yastatiu an yamilla huwa, hawezi kutamka yeye mwenyewe. Faliyumlil waliyuhu, basi atamke msimamizi wake, walii wake, na yeye atamke biladili. Uangalie Uislamu, ziangalie hizo aya namna zinavyomalizia. Huyo kaambiwa amuogope Allah, wa nyuma wake muandishi aandike kwa uadilifu. Na huyu wali hakuaminika tu kwa sababu ya wali, bali Mwenyezi Mungu amempa na sharti ya kumweleza kwamba atamke lakini kwa uadilifu. Subhanallah, Subhanallah. Huo ndio Uislamu na huyo ndio Allah. Na haya maneno ndiyo katika dalili ya kutufahamisha kwamba hii ni kalamullah, hii Qur'ani kalamullahi al-azaliyu. Mwanadamu hawezi kuvifikiria vipengele vote hivi, hawezi. Hata waandishi wasomi wa vitabu mbalimbali na katiba za nchi wenyewe wanakwambia katiba sio msahafu.
Lazima tu kuna mapungufu ya kibinadamu, tena mengi. Umefahamu eh? Tena mengi. Wasomi walijikusanya wakapanga mikakati yao baada ya kuileta hiyo katiba kwa wakulima. Wakulima wakasema hapa mbovu, hapa haifai. Wakulima hata shuleni hawakwenda, wafuga mbuzi bwana eh? Hayo ndiyo mawazo ya kibinadamu. Wewe unaweza ukasema nimeichichimbia msomi, kumbe huna maana yoyote. Tayib, au la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu biladil, ay la yastati'u al-imlaa binafsihi li'ayin au kharasin, uzito, ububu, au ujumatin, au lugha inayotumika yeye haifahamu. Faliyumlil, basi azungumze qayimuhu au wakiluhu biladili min ghairi naqsin au ziada, azingatie hilo, asilete kasoro yoyote wala asilete ziada yoyote. Pamoja na huku kuandika, wakati wa mkataba huu Allah anaongeza nguvu, anasema wastashhidu shahidaini min rijalikum. Katika mkataba huu unaandikwa, basi muwaweke mashahidi watu wawili, lakini min rijalikum, watu wawili yenyewe katika wanaume. Sawa, katika wanaume. Kwa nini wanaume? Allah tabaraka wa taala mwenyewe amewafadhilisha wanaume juu ya wanawake. Wakitaka iko hivyo, hawakutaka hivyo ndivyo ilivyo. Wakiridhia wamesalimika, hawakuridhia wataadhibika. Lakini Mwenyezi Mungu kashapanga hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Amesema hivyo Allah jalla sha'anuhu, yeye ndiyo aliyetuumba. Pamoja na kwamba sote ni jinsia ya binadamu, lakini anajua mapungufu yaliyo upande wa pili. Na lingekuwa ingekuwa hizi akili za wanaume na wanawake ndo wako hivyo hivyo, alafu ndo waoane hao, nafikiri pengekuwa salama humo ndani? Humo ndani msingekuwa salama eti. Sisi tunaishi virungu vitupu tu huko ndani. Dira utapata kesho, utapata kesho kutwa, siku zinakwenda. Wegango utaliongopea kila siku. Famasaharani. Umefahamu eh? Wastashhidu shahidaini min rijalikum, takeni kuweka mashahidi watu wawili katika waume wenu. Ay utulubu ma'al kitaba, takeni pamoja na huko kuandika, an yashhada lakum shahidani, washuhudie kwenu mashahidi wawili eh? Washuhudie mashahidi wawili, tena hao mashahidi minal muslimina, sio shahidi awe kafiri eh? Minal muslimina, katika Waislamu. Ziyadatan minat tawthiqa, kwa sababu ya kuzidisha kutilia mkazo na umadhubuti. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana hao wanaume wawili. Fa in lam yakuna rajulaini, ikiwa hawakupatikana dharura eh? Hawakupatikana wanaume wawili kuwa mashahidi, Mwenyezi Mungu anasema basi farajulun, apatikane mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wawili. Maana yake wanawake wawili wakiungwa ndio wanakuwa na sifa ya mwanamume mmoja. Tayari eh? Kikasirika basi ndio hivyo hivyo. Sasa tufanyeje? Ndio alivyosema Allah jalla jalalu, umefahamu eh?
Wamraatani, na wanawake wawili. Wanawake wawili ndio wanakaa nafasi ya mwanamume mmoja, eh? Wamraatani, tena mimman tardhauna, katika wale watu ambao nyinyi munaoandika mkataba mnawaridhia kisheria, wanakubalika kuwa mashahidi. Mimman tardhauna, ili mtu awe shahidi, huyu anayekaliwa ushahidi aridhike huyu kuwa shahidi. Sawa, eh? Sio huu ushahidi wa kutengeneza wa kesi hizi za kupopolewa hizi. Ushafahamu? Ushahidi huu mbele za Mungu hautambuliki, na huu ushahidi wa kutengeneza na makesi ya kubambika, waelewe watakwenda kusimama mbele za Allah wale wenye kubambika kesi kuwabambikia watu. Tuko pamoja, eh? Munakuwa na mashahidi mimman tardhauna minashuhadai, katika mashahidi. Aifa illam yakuni shahadani rajulaini faliyushhid rajulun wa mraatani mimman yuthaku, katika wale ambao wanaokuwa waaminifu na kukubaliwa bidinihim wa adalatihim. Kwanza wawe na dini, lakini pili, ili mtu akubalike kuwa shahidi awe mwadilifu. Katika sifa zinazomnyang'anya mtu uadilifu ni mtu kutoka nyumbani kwake, kama kule kwa shekhe wangu Waziri, Mwenyezi Mungu ampe afya na swiha, akatoka mpaka kuja kununua mikate hapa akiwa amevaa kisingilendi na kibukta cha kulalia. Huyu mtu hata kama anaswali si mwadilifu, wala hafai kuwa shahidi katika ndoa. Umefahamu eh? Mwenyewe ana fulana ya Yanga kauoshe, alafu na huku ana kibukta, mipaja iko nje, mikwapa iko nje. Huyu hatakuwa shahidi katika ndoa, hafai. Shahidi awe Muislamu alafu awe muadilifu. Muadilifu kwanza kujitambua, sawa? Ujitambue wewe nani, alafu mtaani pale wewe una nafasi gani? Ushafahamu eh? Sio wewe ushakuwa na mvi nyeupe bado huna hata ujitambui, unapita mabarabarani unatafuna mihogo, huna sifa ya uadilifu. Umefahamu? Mtu mmoja aliandika anasema, si kila mzee ukamuona kwenda kumtaka ushauri, kwa sababu hata wale waliokuwa wakivuta bangi na walevi huzeeka. Kwa hivyo hata kwenda kuwataka ushauri nao watafute, sio kila mzee ndio ukamtaka ushauri. Umefahamu bwana? Hata wezi wa kuku huwa wanazeeka. Ndo wale kuna waliozaliwa zamani na watu wazima. Sasa waliozaliwa zamani ndio wale walikuwa wakipiga maji huko Kibogoldi, tabia zake zote zishakuwa za kimajimaji. Hata kama ukimwona anatembea na mkongoja, ukimuuliza atakujibu yale yale lugha za kimajimaji. Huyu kazaliwa zamani. Umefahamu eh? Waangalie watu wa kuwashauri watu wazima. Mtu mzima yule anayejitambua yeye nani, ana nafasi gani, yuko mahala gani. Tuko pamoja? Taib. Mwenyezi Mungu katika surati Talaka anatwambia wa ashhidu dhawai adili minkum, katika suala la ushahidi wawekeni ushahidi watu wawili walio waadilifu katika nyinyi Waislamu. Minkum, shahidi hawi kafiri. Tayari eh? Minkum, katika nyinyi Waislamu. Wa aqimu shahadata lillah, sawa na ushahidi wenu muweke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Ushahidi uwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Usiwe ushahidi kwa maana nyingine yoyote. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu bihi, man kana yu'minu, ndio yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Waadilifu. Taib, aya inaendelea kwa sababu aya ni ndefu. Kwa nini wawe wanawake wawili? Mtu anaweza akauliza, kwa nini upande wa wanawake wawe wawili kwa mmoja? Anasema antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ni watu wa kusahau sahau, ndiyo maumbile yao, Sio kwamba tunasema sisi, aliyewaumba anaijua hiyo ndiyo kawaida yao. Sasa ikitokea mmoja kusahau, yule mwingine atasema, dada we ndo umesahau siku ile, kumbuka kwanza dada. Ushafahamu eh? Atamkumbusha mwenziwe. Tayib. Wala ya aba shuhadau, wale mashahidi wasikatae kuchukua ushahidi, wale mashahidi wasikatae kuja kutoa ushahidi. Wala ya aba shuhadau, kukaa ushahidi ni ibada, kuutekeleza ushahidi ni ibada, lakini ushahidi huu tunaousoma ni ushahidi unaokwenda mahakama yake katika mahakama ya Allah. Ndio ushahidi tunaouzungumza, Hatuuzungumze ushahidi wa sehemu nyingine. Tunauzungumza ushahidi katika mahakama ya hakimu anayehukumu kwa kitabu Allah wa sunnatu Rasulillah. Ndio huo tunaouzungumza baba, Mengine kwanza weka kando, tuko hapa na Mungu, Umefahamu? Tayib. Wala ya aba shuhadau, mashahidi wasikatae. Wa duniani unaweza ukakataa. Kwa sababu gani? Sio unaweza, unatakiwa ukatae, kwa sababu utakwenda kusababisha itoke hukumu ambayo Mungu hairidhii, na wewe ndio uliokwenda kutengeneza hukumu itolewe kutokana na ushahidi wako. Siku ya Kiyama na wewe unakungoja huko mrututu wako. Sawa jamani, tuko na Mungu kwanza, Tukitoka hapa nje ya msikiti tutakuwa na mengine. Tunafahamiana, Wala ya aba shuhadau, mashahidi wasikatae kushuhudia kesi kama hizi za kuandikiana au ndoa na kadhalika. Wakisikatae pale watakapoitwa, idha maduu ai la yamtani'u shuhadau an adai shahada au tahammuliha, wasikatae kuja kutekeleza ushahidi au kubeba ushahidi. Idha tuliba minhum dhalika, wakitakwa hilo, Taibu. Wala tasamu, Mwenyezi Mungu anatoa miongozo. Wala tasamu, wala msichoke, antaktubuhu, kuandika deni na muda wa kulipwa deni, swaghiran au kabira, deni likiwa dogo au deni likiwa kubwa, ila ajalihi, musichoke kuandika mpaka muda wake wa kulipwa deni hilo. Mungu bado anatuongoza, amrul irshadi, Wala tasamu, msichoke, antaktubuhu, kuliandika deni hilo, kuliandika katika maana Ya wakati wa kukopeshwa na wakati wa kulipwa. Msichoke, swaghiran au kabira. Sawa, kana dainu swaghiran au kana dainu kabira. Hiyo swaghiran au kabira ni khabari ya kana mahadhufu, takdiruhu kana dainu swaghiran au kana dainu kabira. Sawa. Taib, ila ajalihi, mpaka muda wake. Ai la tamallu, msichoke. Antaktubu daina, kuandika deni, swaghiran kana au kabira, qalilan au kathira, ila wakti hululi miadihi, mpaka kufikia wakati wa miadi ya kulipwa deni hilo. Haya ni maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na anayetaka salama afuate maelekezo haya, kama tulivyokuwa tunarejea kusema, Allah ndiye aliyetuumba sisi, Allah ndiyo aliyeiumba dunia. Alafu siku zote mtu anayetengeneza kitu, ikiwa panado, ikiwa sindano, ikiwa nini, anakwambia ili kitu hichi upate manufaa nacho ukitumie namna moja, mbili, tatu. Ukiacha maelekezo ya aliyotengeneza hicho, kitakuangamiza baada ya kukupa manufaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza dunia, aliyotutengeneza sisi, ametuletea kijitabu hiki chenye juzuu 30, chenye sura 114, chenye aya 6600, na huu ndio uwe muongozo wa hii dunia. Tunaweza kukodishana vipi? Tunaweza kuuziana vipi? Tunaweza kuwazimana vipi? Tunaweza kukopeshana vipi? Wa halumma jarra. Yote hayo ukitaka upite salama, fa alaika bilquran, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu fa aina tadhhabuna. Kauli nyingine, fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqima. Liman, man ismu sharti, inataka jawabu lake. Liman shaa minkum an yastaqima fa alaihi bilquran. Ukitaka usimame stable, mnasema sio? Usimame sawa sawa, usiyumbeyumbe, usitetereshwe, usiwe na hofu katika dunia. Ishi na maneno ya Allah yanayoitwa Qur'ani. Sawa? Tayib, tumalizie. Mwenyezi Mungu anasema wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabira dhalikum, huko kuandika huko kuweka ushahidi huko katika madeni mnayotaka kukopeshana, aqsatu inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu huo ndio uadilifu. Aqsatu inda Allah, huo ndio uadilifu mbele za Allah tabaraka wa taala. Wa aqwamu lishahada, na ndio ushahidi ulio madhubuti kabisa. Maandishi yapo, maandishi yakipotea mashahidi wapo. Wa aqwamu lishahada. Tizama huku Mwenyezi Mungu katumia uzani aqsatu sawa sawa na afdhalu, alafu hapa vile vile ametumia tena aqwamu, huo uzani huo sawa. Aqsatu wa aqwamu, huo utakuwa ndio msimamo ulio bora kabisa lishahadati, Wa ushahidi wa adna, na huko kuandikiana na kuwahudhurisha mashahidi ndilo litakalowapelekea wa adna alla tartabu, litawapelekea ukifika wakati wa kulipana musiwe na shaka, kaniongezea, kanidhulumu, kanipunja, wakati umefika au haujafika. Alla tartabu. Mungu hataki mizozo, Allah hataki mizozo. Tumefahamiana eh? Mnataka nini tena Waislamu? Maneno mazuri kama haya, tupate muongozo gani tena Waislamu? Dunia kwa nini isifate muongozo huu? Kwa nini tunabishana na mwenye dunia wakati rubani ili ndege aifikishe inakokwenda ni lazima asome maelezo ya waliotengeneza hiyo ndege, wenye kampuni hiyo, ndiyo ndege hiyo ataweza kuiendesha na ataitua kwa salama kwa kufuata maelekezo ya waliotengeneza hiyo ndege. Lakini kwa nini sisi hatutaki kufuata maelekezo ya aliyotengeneza dunia? Tumekuja tunajitengenezea miongozo yetu.